Kijana anayefahamika kwa jina la Israel Daudi, mkazi wa kata ya Olasiti kwenye mtaa wa Oloresho jijini Arusha, amefariki dunia akidaiwa kupigwa risasi na askari wakati wakiwa wanachunga mifugo aina ya ng'ombe pembezoni mwa barabara. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa mtaa huo, amesema kwamba alipata taarifa za kijana huyo kupigwa risasi, ambapo baadaye waliweza kufika hospitali kwa ajili ya kuendelea na matibabu, lakini muda ulivyozidi kwenda, baadaye kijana huyo alipoteza maisha. Leo hii uongozi wa serikali wa eneo hilo pamoja na ndugu wamefika katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa kwa ajili ya kupeleka malalamiko yao kufuatia kijana huyo ambaye alipigwa risasi.
Kwa majina yangu naitwa Alex Marti, diwani wa kata ya Olasiti. Tumekuja leo kwa Mheshimiwa DC hapa kwa ajili ya kufuatilia swala la kijana wa kwetu aliyeuawa ndani ya kata yetu na askari polisi. Na kijana huyo alikuwa akichunga mifugo pembezoni mwa maeneo ya mashamba ya Arusha Research, kule wanaita Seliani Research, karibia kidogo na uwanja wa ndege, na sio kwenye eneo la uwanja wa ndege, kwa sababu hata hivyo maeneo ya uwanja wa ndege yalikuwa mbali na sehemu ambayo kijana huyu aliyekutwa ameuawa. Kwa hiyo kijana alipokuwa anachunga, kwa bahati mbaya akakutwa maaskari wakaja ghafla, ambao hatujui wametokea wapi, maaskari wawili wakiwa na silaha, basi wakawa wamewateka wale vijana. Vijana walikuwa wanachunga wa kawaida, vijana wenyewe ni hao wadogo kabisa, wako hapa nyuma, yuko mmoja hapa na mwingine huyu hapo. Ni vijana wa kawaida, walikuwa wanachunga mifugo yao tu, lakini cha kushangaza askari wakaja wawili wakawavamia, wakateka ile mifugo, wakawaambia hapa paruhusiwi kuchunga na ni pembezoni mwa barabara. Kwa hiyo wakawa wanabeba ile mifugo, wanaswaga ile mifugo kama vile wameteka mifugo kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo walipokuwa wanaswaga ile mifugo, vijana wakawa wameomba, wanawaomba jamani, kama tumekosea tunaomba mtusamee. Wanaomba wale maskari, lakini maskari hawajawasikia, hawajataka kuwasikiliza vijana. Badala yake kijana mmoja akawa anapita na toyo ambaye yeye wala hana mifugo pale kwenye hiyo mifugo, akaungana na hao vijana kwa sababu anawafahamu, wanatoka kijiji kimoja, akauliza jamani, vipi, mbona tena huku? Wakasema mifugo yetu imekamatwa, kwa hiyo tunaomba maaskari hapo tusaidie kufanyaje, kuachia hii mifugo, na kama tumekosea watusamehe, na sisi hatukuwa tunajua kwamba hapa paruhusiwi kuchunga mifugo. Basi naye akaungana kuendelea kuomba msamaha, lakini baadaye akaona wale maaskari hawasikii, akawa anaondoka, akawa anaenda kwenye pikipiki yake, maana ameona kwamba pikipiki wameiacha mbali na hawa vijana na mifugo iko mbali, sasa wanaendelea kwenda mbali. Sasa akaona arudi kwenye pikipiki yake. Wakati anarudi kwenye pikipiki, yule askari mmoja akafyatua risasi, anaitwa Eliwa. Huyo askari Eliwa akafyatua risasi akampata juu ya paja mguuni, kijana akaanguka chini. Baada ya kijana kuanguka chini, akampiga tena risasi ya pili, ambayo sasa wakati kijana yuko chini, ambapo hiyo risasi sasa nafikiri ndio imepelekea huyu kijana sasa kupoteza maisha, kwa sababu ile risasi inaonekana kwamba imepita kwenye paja ikaja maeneo ya kama tumboni, kwa sababu hata tulivyoenda kufanya hiyo postmortem ile risasi inaonekana kwamba imepotelea maeneo ya tumboni. Kwa hiyo kinachotushangaza sisi ni kwamba imekuwaje askari anampiga kijana, tena kijana mdogo, anampiga risasi ya kwanza, hata kama ilikuwa ni kumtishia, sio angetishia kwanza angani. Sasa amempiga moja kwa moja mguuni, haya ameanguka chini. Baada ya kuanguka akampiga tena risasi nyingine wakati amelala chini. Lakini pia baada ya postmortem kuja kufanyika huku ikaonekana kwamba alimpiga pia na risasi ya tatu, kwa sababu risasi zimeonekana ni tatu wala sio mbili tena. Sasa hii risasi ya tatu hatujui imepigwa wapi, lakini amepigwa mbili pale, moja akawa ameanguka, baada ya kuanguka akampiga tena risasi ya pili wakati kijana amelala chini. Kilichotuleta sisi ni kutaka kujua kwanza ni kwa nini mauaji hayo yamefanywa na askari polisi, ambao sisi tunawaamini polisi, tunajua ndio kimbilio letu, lakini matokeo yake tena kama ndio nafika, tunajua kabisa polisi ni taasisi na kuna watu wengine polisi ni wako polisi wazuri tu, sio haina maana kwamba polisi wote ni wabaya, kuna polisi wazuri, lakini huyu mmoja ni kwa nini ameweza kufikia hatua ya kumpiga risasi kijana, tena sio risasi moja, amempiga risasi zaidi ya moja.
Kwa jina naitwa Elia Kayan Mindeu, mwenyekiti wa mtaa wa Oloresho, kata ya Olasiti. Siku ya Jumatatu kuna tukio ambalo limetokeza la kijana kupigwa risasi na polisi kwenye eneo karibu na eneo la uwanja wa ndege. Baada nilipopata taarifa hiyo, ni lazimu niweze kufika kwenye eneo husika la tukio. Nikafika pale, kwa kweli nilikuta damu nyingi ilitiririka pale.
Ikalazimu pia nichukue jukumu hilo la kuweza kufika mpaka hospitalini, maana sijamkuta kijana pale na sikumkuta mtu aina yoyote pale. Nikaenda mpaka hospitalini, nikafika pale hospitali ya Mount Meru, ikabidi nikaingia, lakini hatimaye sijaweza kumuona mgonjwa yule kijana ambaye ni sasa hivi ni marehemu. Daktari alikuwa anashughulika naye, akaomba kwamba mwenyekiti, naomba subira kwa sababu tunamshughulikia mgonjwa. Nilisubiri kwa kweli, nilienda kusubiri, lakini niliomba nafasi ya kuweza kumuona, lakini sikuweza kupata. Lakini hatimaye baadaye tulifika pale kwenye ofisi ya pale kwenye kituo cha polisi Central pale, lakini pia hatukuweza kufanikiwa kuonana na OCS wala OCD. Tukaelekezwa tuende Muriet, tukawa tumeenda Muriet, lakini Muriet nao pia akasema kwa kweli hilo swala nafikiri liko kwa uwanja wa ndege. Niliendelea kufuatilia tu kuuliza kwamba nani aliyehusika kwa ajili ya kupiga risasi, tukabaini kwamba askari Eliwandi aliyempiga risasi kijana. Kwa kweli iliniumiza kama mwenyekiti wa mtaa, nilipata machungu. Asubuhi yake ya siku baada ya tukio nikapata taarifa kwenye muda saa 12 kijana amefariki. Kwa kweli iliniumiza sana kama mwenyekiti wa mtaa, napoteza nguvu kazi. Na ukibaini kwamba nini kilichosababisha hiyo sana sana kwamba ni mifugo, lakini kama mwenyekiti pia kwamba ulinzi na usalama sijaweza kupata taarifa kwamba mifugo ya eneo lako limeharibu kitu fulani, lakini leo napata taarifa kwamba kijana ameshapoteza maisha. Naomba tu jeshi la polisi tutoe ushirikiano kama lilivyopokea hilo, walifuatilie kwa umakini zaidi, na pia kwa ajili ya usalama, kwani jeshi la polisi ni kwa ajili ya usalama wa wananchi. Kwa hiyo kwa kweli kwa kupiga risasi, kwa taarifa nilizo nazo kwa ajili ya kijana hakuwa na silaha aina yoyote. Ingawa nilipofika pale hospitalini, yule askari aliyehusika nilimkuta pale hospitalini, akasema yeye ndio aliyemchukua huyo kijana akamleta hospitalini pale, lakini alifungua gari na akanionyesha panga, akasema ni yule mtu. Lakini kwa sababu jeshi la polisi liendelea kufuatilia hilo, nadhani kwamba litakuwa chini ya polisi na madaktari pia. Kwa kweli hata kama alitenda kosa, kwa sababu tunaona kwamba hata matukio yanayofanyika jeshi la polisi lina mbinu ya kuweza hata kumkamata mhalifu na kuweza kumfikisha kwenye vyombo vya usalama zaidi kwa ajili ya kufuatilia, lakini sio kumpiga risasi. Hiyo risasi ndio imenishtua na wananchi pia wametaharuki kwa kweli, wananchi wametaharuki na hilo pia iliwaumiza sana. Kwa hiyo naomba pia jeshi la polisi pia kuwa karibu na wananchi pia na kwa ajili ya usalama wa wananchi kama lilivyokuwa maongozo, sababu wao wana mafunzo lakini wananchi hawana mafunzo. Kwa hiyo tunahitaji pia ushirikiano wao ili angalau basi haki iweze kupatikana.
Kwa majina naitwa Frenki, nakaa Olasiti, mtaa wa Loresho. Siku ya Jumatatu muda saa 5 tulikuwa tunachunga maeneo wanaita Mlimani. Tukaendelea kwenda kwenda mbele kidogo, mara ndo mwenzetu sasa akaja akatuuliza nini shida. Huyu sasa alipigwa risasi. Akatuuliza nini shida, tukamwambia si ng'ombe yetu ndo amekamatwa, naye akapaki pikipiki yake. Kaja sasa tukaendelea kumwomba askari. Sasa tukamwambia askari nini, tunaomba tuamalize kabla hajafika kule. Mheshimiwa, naomba nini tusamee kama tumekosea. Sasa tumeenda tu mbele kidogo, tukafika kwenye kona kuingilia magereza. Sisi tuko nyuma ya ng'ombe, wale wananchi wakiwa wanaswaga ng'ombe, maskari wako wakiwa na skoti hapo nyuma. Tumefika sasa kwenye kona ya kuingilia uwanja wa ndege kwa mbele kidogo tu. Sasa askari akarudi nyuma akamwambia sasa rudini. Rudini. Sasa huyu alikuja sasa kupigwa risasi. Yeye akataka sasa kugeuka kurudi kufuata pikipiki yake. Sasa ndio ile tu anageuka hivi, ndio askari akawa amempiga risasi ya paja. Alivyoanguka akamrudia nyingine pale pale chini.